Allahu akbar. Ahibba wa ahbaba rasulillah, awalan usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, kama usi nafsi wa kama amarana Allah subhanahu wa ta'ala wa hathana fi ayatihi kathira wa mutaaddida. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kadhalika yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallama, inna likulli qaumin 'idan wa hadha 'iduna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika kila watu wana idi yao na hii ni idi yetu. Abu Bakar radhiallahu anhu aliingia kwa Aisha akakuta mabinti wanaimba nyimbo zilizoimbwa katika vita vya Al-Hauzi wal Khazraj. Akasema kwamba ni watu gani nasikia sauti ya sheitani ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sauti inayosikika ni sauti ya nyimbo za wanawake, na sauti hii inaweza ikawa ni kheri ikiwa kinachofanyika ni cha kheri, na inaweza ikawa ni shari ikiwa kinachoimbwa ni cha shari. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia waache hao wanaoimba, wako kwenye Idi, leo ni idi yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepumzika, amejilaza kwa kuacha kuona kwamba Idi ni siku ya fursa, ni siku ambayo watu wanatakiwa kujiachia kwa namna fulani, wanatakiwa kufurahi kwa namna fulani, na miongoni mwa furaha ni kama hizo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna likulli qaumin idan, hakika ya kila watu wana idi yao, na sisi Waislamu, wa hadha iduna, na hii ndiyo idi yetu sisi Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, kila watu tumewajalia wana sheria zao na wana manhaji zao. Kwa hiyo sisi Waislamu manhaji yetu sisi ni kitabu na sunna, ni mafundisho ya Qur'ani, ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kupitia mafundisho hayo ya Qur'ani na sunna ndiyo ambayo yamezaa idi hii. Hii idi ni matokeo ya mafundisho ya Qur'ani ambayo ndiyo manhaji yetu. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kufuata manhaji ya Qur'ani, manhaji ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na hili likiwa linatuonyesha ya kwamba kupigwa vita idi zingine zote ambazo zinafanyika, iwe ni idi ya mwaka mpya, iwe ni idi ya wafanyakazi, iwe ni idi ya watu gani na watu gani, idi hizo sio idi za kwetu, kwa sababu manhaji wanazozifuata sio manhaji ya Qur'ani na Sunna. Wa Anas radhiyallahu anhu qala qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alifika katika mji wa Madina, wala hum yaumani yal'abuna fihima, na wakawakuta wana siku mbili ambazo wanafanya michezo. Faqala ma hadhani lyaumani, ni nini haya masiku mnayofanya? Ni kitu gani ambacho mnakifanya? Qalu kunna nal'abu fihima fil jahiliya, wakamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallama, sisi kabla ya kuingia kwenye Uislamu tulikuwa na masiku yetu ya kufanya michezo. Kuna masiku yetu ambayo tunafurahi, tuna masiku yetu ambayo tunafanya michezo ya aina mbalimbali, kutokana na misingi ya ujahilia, kutokana na tamaduni zetu, kutokana na mila zetu, kutokana na uzalendo wetu, tulikuwa na sikukuu zetu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minhuma, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabadilishia badala ya hizo sikukuu zenu mbili za kijahilia, amewabadilishia zilizokuwa bora kuliko hizo, ambazo manhaji yake, misingi yake haikuwa ni misingi ya wahai, haikuwa ni misingi ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Akawaambia yaumal adha wa yaumal fitri, Sunanu Abi Daud. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefunga kwamba sikukuu ambazo Waislamu wanatakiwa kufurahi, Waislamu wanatakiwa kusherehekea ni sikukuu kuu mbili, hasa sikukuu hii tulionayo hivi leo na sikukuu ya Eidul Fitri ambayo kawaida tunaifahamu huwa inakuja baada ya kumaliza funga ya mwezi wa Ramadhani. Ahiba ayuhal mu'minun, baada ya maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo yanaonyesha kufunga kwamba sikukuu ya Waislamu ni sikukuu ambayo imefungwa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba Muislamu hatakiwi kufanya ibada nyingine au sikukuu nyingine tofauti na hii ambayo ameiainisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ni haramu kwa Muislamu kufunga siku ya Eid. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Manake katika ibada zote ambazo zinatofautiana na ibada ya umra, katika ibada ya hija ni Arafa. Mtu anaenda kufanya ibada ya umra hasimami Arafa, lakini Arafa ni special kwa ibada ya hija na ndiyo kiini na ndiyo tofauti kubwa ya ibada ya umra. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Maanake kishafanyika Arafa, hakuna tena kinachofuatia isipokuwa ni Idi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jana ikiwa ni Arafa na watu walikuwa wanashuhudia live, wanaona live mpira ukichezwa watu wanarukaruka kwa pamoja wanashangilia. Lakini leo watu wakisema Arafa wanasema wao ni leo, sisi ni kesho. Je, ingekuwa ni timu zinacheza, ungesema mimi sirukiruki leo, mimi nitarukaruka kesho kwa sababu siku yangu ni ya kesho. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kufunga siku ya Idi ni haramu. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama naha ani siyami yaumaini, Mtume amekataza kufunga siku mbili, yauma alfitri wa yauma nahari, rawahu Muslim, kwamba ni haramu kufunga siku ya Idi. Angalia madhara, kuwaepusha watu na siku ya Arafa, alafu bado wameikosa Arafa, unakuja tena na waingiza kwenye haramu ya kufunga siku ambayo ni siku ya Idi. Ndugu yangu Muislamu, Idi ni neno lenye maana. Al-Eidu huwa kullu yaumin fihi jamu, Idi ni kila siku ambayo kuna mkusanyiko wa watu. Na asili ya neno hili la Eid min ada yaudu. Qala Ibn al-Arabi sumiya al-Eid Eidan, imeitwa Idi kwa sababu kadhaa. Anasema li'annahu yaudu kulla sanatin, kwa sababu huwa inarudi kila mwaka, bifarahin mujaddadin, kwa furaha iliyojadidishwa iliyofanywa upya. Kwa hiyo mwaka kama mwaka uliopita tulikusanyika katika Idi kama hii, na leo tumekusanyika tena kwa furaha nyingine, kwa furaha mpya ya kufurahia siku hii ya Idi. Hakikatan hii ni furaha kwa Waislamu, hii ni siku ya Waislamu na wala sio siku ya watu wengine wanaotakiwa kufurahi. Katika Lisanul Arab anasema al-Eidu fil Islam, Idi katika Uislamu, kalimatun raqiqatun adhibatun, Idi katika Uislamu ni neno ambalo ni laini, ni neno ambalo ni tamu, ni neno ambalo tamlau nafsa unsa, Wa bahajatan, ni neno ambalo linajaza nafsi liwazo, ni neno ambalo linaifanya nafsi isijisikie upweke, linaifanya nafsi isikie furaha. Watamlau alqalba safaa wa nashwatan, na kuijaza na kuujaza moyo usafi, moyo kuwa safi, na vile vile moyo kupata msisimko, kusisimka, kwa sababu ya siku yenyewe ni siku adhimu. Watamlau alwajha nadara wa farahatan, na ni siku ambayo inaujaza uso bashasha, uso kung'ara, uso kupendeza na furaha ya ajabu ambayo inapatikana katika siku hii ya Idi. Anasema kalimatun tudhakiru alwahida biusratihi, ni neno ambalo linamkumbusha mtu aliye peke, aliyejitenga, linamkumbusha na familia yake. Mtu ambaye hajaungana na familia yake, Idi inamkumbusha kwamba awe na furaha, aungane na familia yake. Walmaridha bisihatihi, na inamkumbusha mgonjwa kwa siha yake kwamba kama hajahudhuria katika siku hii kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya kadha. Walfaqira bihajatihi, ni siku ambayo inamkumbusha mtu fakiri kwa haja yake kwamba kweli yeye ni muhitaji. Wadhaifa biquwwatihi, na inamfanya mtu dhaifu ahisi udhaifu wake kwa nguvu zake alizokuwa nazo zikaisha. Walbaida bibaladihi wa ashiratihi, na mtu ambaye yuko mbali na mji wake na jamaa zake. Waliyatima biabihi, ni siku ambayo inamkumbusha yatima uwepo wa baba yake. Walmiskin biaqdasi darurati alhayat, na mtu ambaye ni maskini inamkumbusha siku hii kwa matukufu yale ya dharura ya mambo ya kimaisha. Watudhakiru kulla haulai billah, Idi hii, sikukuu hii, neno hili linawakumbusha wote hawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamkumbuke Allah jalla jalaluhu fi ula, fahuwa subhanahu aqwa min kulli qawiyin, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye nguvu kwa kila mwenye nguvu. Kataba Allahu la ghalibanna ana wa rusuli, ameandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiyo mshindi na mitume wake ndio wenye kushinda. Inna Allaha qawiyyun aziz, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na asiyeshindwa na yoyote. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unatakiwa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutambua madhaifu yako. Yaqulu Allahu tabaraka wa Ta'ala, ya ayuha nnasu, enyi watu, antumul fuqara ila Allah, enyi watu ninyi ni mafukara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninyi nyote ni wahitaji mnaomuhitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuhitaji yoyote katika wanadamu. Ndio maana leo awe maskini awe tajiri, anapiga magoti, anasujudu, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anajua kuwa yeye ni dhaifu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa a'azzu min kulli azizin, na Allah ni mtukufu kwa kila aliye na utukufu. Qul illahumma malikal mulki tuti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiyo mwenye ufalme, hakuna mwenye ufalme ila ni wewe Allah. Wewe ndio unayempa ufalme unayemtaka na unamuondoshea unayemtaka ufalme, na vile vile unampa utukufu yule unayemtaka na unamdhalilisha na kumshusha yule unayemtaka. Mikononi mwako ndiyo kheri zinakopatikana. Hakika wewe ni mweza wa kila jambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mweza wa kila kitu. Kwa yeyote anayeomba chochote katika mambo ya kimaisha, ya kiuchumi, ya kidunia, basi ajue anayapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Akhi muslim, leo tuko katika idi yetu, idi yetu sisi Waislamu. Al-a'yadu fil islami laysat intilaqan waraa shahawati. Idi katika Uislamu sio tu kwamba watu kuachiwa kutembea nyuma ya shahawati, nyuma ya matamanio yao wanayotaka, kwa mambo yao wanayoyataka ya haramu kuyafanya. Walaysat sibaqan ila nazawati, na wala idi si mashindano ya kuzurura, ya kutembea kuingia katika mahoteli kadha wa kadha na katika majumba fulani fulani. Idi si mashindano ya ziara ya kuzurura, kama vile hauna mwelekeo, kama vile hauna malengo. Walaysat intihakan lilmuharramat, na idi sio watu kuyafanya yale yaliyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi sio sikukuu ya kwenda kucheza mziki. Idi sio sikukuu ya kwenda kunywa pombe. Idi sio sikukuu ya kusengenya. Idi sio sikukuu ya kusemana. Idi sio sikukuu ya kusodoana, bali Idi ni sikukuu ambayo watu wanatakiwa wafurahi kwa mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ishi katika mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ishi kwa utaratibu aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwaje kwa Muislamu anajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo ni maasi, kwa kuyafanya yale ambayo ni madhambi? Al-a'yadu fil islami ta'atun, Idi katika Uislamu ni taa, ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tati baada taa, na idi huwa inakuja baada ya taa. Anasema Eidul Fitri irtabata bi shahri Ramadhan, Eidul Fitri imefungamana na mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani yake Qur'an, wa fihi saum, na ndani ya mwezi huo kuna funga ambayo tunafunga, alladhi yudhakiru bihadi alquran, ambayo inatukumbusha mwongozo wa Qur'ani. Na mwisho ya yote ni kuhitimishwa kwa shukurani na kuhitimishwa kwa takbira. Walitukmilu liiddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Walitukmilu liidda, na lengo la funga ya mwezi wa Ramadhani ni kukamilisha idadi ya masiku na vile vile kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale aliyowaongozeni, na vile vile muweze kuwa na shukurani kwa kuifanya ibada hii, kwa kufanikiwa katika ibada hii. Ndipo tunapata sikukuu ya Eidul Fitr. Manake hiyo Idi furaha ni Idi baada ya twaa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hapo kumaliza ibada hiyo ya funga, tunaamka tena asubuhi kwa twaa ya kufanya ibada nyingine ya swala, kama ambavyo hivi leo tulivyofanya. Wa Eidul Adha irtabata bi faridati al-hajj, na Eidul Adha pia imefungamanishwa na faradhi ya hija, ambayo mwisho ya yote ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuleta takbirati kwa wingi katika maeneo mbalimbali, yakiwa ni ya nyumbani, yakiwa ni ya sokoni, yakiwa ni msikitini, baada ya swala mubasharatan kuleta takbirati hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, na mtajeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ambayo ni maalum, katika masiku ambayo yana idadi maalum. Leo ni siku ya 10, kuna siku ya 11, siku ya 12, siku ya 13. Bado hizi ni siku za kula na kunywa na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukithirisha Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ndugu yangu Muislamu, haya ni masiku ambayo Muislamu anapaswa kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukumbuke ya kwamba al-Eidu yaumul fida, Idi hii ndio siku ambayo ni siku ya fidaa, ni siku ya kupewa fidia, ni siku ya kupewa mukafaa. Manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nayo ni manabii wawili, Ibrahimu.